Kumwamini Kristo. Hakuna mchakato mkubwa wa kuokoka. Mchakato ni wewe kwa ulimi wako kukubali ya kwamba maisha yangu nimempatia Yesu atawale. Ni wewe kuamua tu, usichanganywe na vitu vinavyoonekana, usichanganywe na watu wanaokuzunguka. Hao watu kuna kipindi hawatasimama. Kila mmoja atasimama kujitetea mwenyewe, kila mmoja atasimama kuzungumzia nafsi yake. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye saa hii tuko mbele zako kukuendelea kukukumbusha kwamba bado una nafasi ya kuamua, bado una nafasi ya kufanya uamuzi ulio wenyewe, bado una nafasi ya kukiri mwenyewe ya kwamba nimeamua kwa akili zangu ya kwamba maisha yangu ninampatia Yesu ayatawale. Nimeamua ya kwamba familia yangu nimempatia Yesu atawale. Nimeamua ya kwamba biashara yangu ninampatia Yesu atawale. Afya yangu Yesu atawale. Kila kitu changu kitakuwa na icon ya Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu. Mungu anatupenda. Mungu anakupenda. Mungu anatupenda. Na ndio maana tumeokoka bila ya kutoa kiingilio. Tumeokoka kwa kuamua tu wenyewe, sio kwamba kulikuwa na amount fulani inabidi tulipie ili tuokoke, lakini wokovu huu tumeupata bure. Kwa hiyo kwa kuwa tumepata bure, tunawashirikisha na ninyi bure. Hapo ulipo, huenda kwa namna moja na nyingine unasikia wito ndani yako, unasikia ndani yako kushuhudiwa ya kwamba huu ni wakati wangu wa kumwamini Yesu Kristo. Huenda ndani yako unashuhudiwa kwamba hii nafasi isipite.